Tumekuwa tukiwaletea watu mbalimbali ambao wamekuwa wakiwaletea taarifa mbalimbali, wakiwajuza vijana, kuwahamasisha juu ya mambo mbalimbali katika kujiinua kimawazo na kifikra. Lakini siku ya leo tunaye mgeni wetu hapa ambaye tulipenda kujua mambo machache kutoka kwake.
Kwa majina mimi naitwa Lucas Wambura, natoka chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kinachopatikana hapa Mwenge jijini Dar es Salaam. Nasoma IT, Information Technology.
Ulichagua mwenyewe au kuna mtu ambaye alikushawishi usome?
No, mi kusoma IT nilipenda toka nikiwa mdogo sana, nilitamani kusoma computer science. So mpaka leo ndio maana nimeamua kuja kusoma hii kwa sababu kwa ajili ya kutimiza lilokuwa ni tumaini langu toka nikiwa na umri mdogo. So sijawahi kushauriwa na mtu wala sikufosiwa na mtu. So nasoma kwa mapenzi yangu binafsi.
Kuna ugumu wote ambao umekutana nao katika masomo yako?
Ugumu upo, ugumu ni kawaida kwa mwanafunzi yeyote yule yani. So changamoto zipo kwenye maisha, kwenye masomo kama hivyo, lazima ukutane na.
Kumekuwa na wimbi kubwa la wanafunzi kufeli kimasomo au kushuka kimasomo kutokana na mambo ya mahusiano. Unazungumziaje mahusiano baina ya wanafunzi na wanafunzi labda au wanafunzi na walimu? Kwa chuoni kwenu mambo yako vipi?
Kwa chuoni kwetu sidhani kama mambo haya yapo sana, japo siwezi kataa moja kwa moja kuwa hayapo. Ila sidhani kama yanaweza kuwa ni sababu kubwa labda ya wanafunzi kufeli. Vipo vitu vingi vinavyosababisha wanafunzi kufeli, ila sio mahusiano peke yake.
Kumekuwa na wimbi kubwa la vijana ambao wanategemea baada ya kumaliza chuo tu serikali iwape fursa ya ajira. Kwa upande wako hilo unalichukuliaje yani? Na tunaona kuwa sasa hivi ajira kidogo kupata ni kama changamoto.
Mi siwezi nikasema kupata ajira ni changamoto. Unajua ajira sio lazima uajiriwe kwenye taasisi, uajiriwe labda serikalini ndio useme kwamba ni ajira. Wewe mwenyewe unaweza ukajiajiri hapo kama nilivyokuambia sasa hivi kuna vitu vingi sana ambavyo kama vijana tunaweza tukavifanya na vikatusaidia kuendesha maisha vizuri pasipo hata kuwa na ajira hiyo labda kama unavyosema. So ninachowashauri vijana wenzangu ni kujituma, kuwa na mawazo chanya katika yale yote wanayafanya. Kwa mfano wenye vipaji kama hivyo, kuwa na nidhamu, ndo vitu pekee vinavyoweza kuwafanya wafike wanapopahitaji.
Mr. Wambura, tunasema asante sana kwa kujoin katika kipindi chetu kwa siku ya leo ili kuweza kuwapa shavu wana wengine ambao wapo mtaani. Na tunasema asante kwa kutazama kuanzia mwanzo mpaka tunapohitimisha kipindi hichi. Tunaomba muendelee kutufuatilia na mzidi kutusapoti ili tuweze kuwaletea mambo mengine mazuri zaidi. Nyuma ya kamera yupo director Kevo na host wako ni mimi Tapelo. Asante. Unaitwa nani na unatoka wapi?
Stop kwanza, stop kwanza.
Sema nini?
Nasoma IT, Information and Communication Technology. Naweza nikawa na mahusiano lakini nisiape mahusiano yangu muda. Kwa hiyo yanaweza yasi interfere masomo yangu kivyovyote yani.
Una mpenzi?
Ya, bila shaka ninaye.
Mahusiano?
Kwangu mimi siwezi nikasema nina mahusiano au sina mahusiano. Kweli brother, naweza nisiwe na comment juu ya hilo.
Tunataka tujue una mpenzi yani?
Mpenzi. Mpenzi hata mama yangu anaweza kuwa mpenzi pia.
Basi.